Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga na hapa ni nje kidogo na chumba cha kuhifadhia maiti Mount Meru, kwa maana kwamba mortuary. Na leo tumetembea na tuliowatembelea ni watoa huduma ya usafirishaji ya miili, kwa maana kwamba usafirishaji wa maiti kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuhifadhi katika safari zao za milele kwa wale marehemu. Lakini niko na Rasi, yeye ni maarufu sana katika kazi hii ya uendeshaji wa gari. Hii gari yake nyuma tulipo ndio gari ambayo anaiendesha. Rasi, habari ya kwako?
Safi mkuu, habari ya wewe?
Niko vizuri. Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Philemon Noah Molel, ali maarufu kama Ulomi.
Filemoni Noah Ulomi, ndio wanakufahamu hivyo.
Ya Ulomi. Ndio wananiita wengi hivyo.
Ase, kidogo, tangu umeanza hii kazi ni miili mingapi ambayo umeisafirisha?
Ndio.
Yaani ile umeshika usukani ni miili kama mingapi?
Kwa kweli nikipiga hesabu nishazika watu sio chini ya watu 250, 300.
200, 300.
300.
Ukisema unazika kwa maana kwamba sio kusafirisha tu peke yake.
Alikusafirisha vile vile tuna huduma nyingi, tunafanya huduma ya gari, kuna mashine ile ya kushushia kaburini, alafu kuna kimeza kile.
Okay.
Kwa hiyo ni huduma ambazo kama utazikuwa umeziarrange, umezikodisha, inabidi nifanye zile shughuli mpaka nimalize.
Okay.
Ndio.
Na katika hii kazi ambayo unaifanya hivi sasa, kuna changamoto ambazo unazipitia ambapo uliwahi kujuta ukasema kazi hii ni basi tu sina pa kwenda, lakini ni kazi ngumu mno?
Kweli changamoto ni watu tunakutana wa aina mbalimbali. Kuna watu unaweza ukafika na mwili wao kwa kuona labda kama vile sijui ni mtu aina gani. Na vile vile kuna watu wana utu. Kwa hiyo baadhi ya vitu tunakutana navyo huko, ila tunafanya shughuli kulingana na hivyo.
Uliwahi kufanya kazi alafu ukawa unahisi kama watu wa karibu wanakutenga, uliwahi kukupotezea marafiki?
Hapana, hapana, kwa kweli marafiki, mnajua marafiki wengi wanatakaga chapaa. Sasa mtu akikuta una chapaa akakuomba labda kasoda ukampa, sidhani kama kuna mtu atakukimbia.
Yeah.
Lakini sijawahi kukutana na kitu kama hicho, maisha yanasonga.
Sasa hivi tuko katika wimbi la tatu la corona. Vipi biashara kwa siku zinakwendaje?
Kwa kweli biashara zinatembea kwa sababu kwanza tunasema sio biashara, ni huduma. Huwa tunahudumia kwa sababu ukisema biashara huwezi sema kwa mfano ili wimbi la tatu la COVID kwamba tunaambiwa kabisa suspect COVID, alafu niambiwe unanilipa 200,000 au 300. Mimi kwenda kujitoa shughuli kwenye shughuli ya kujitoa mwanga kwamba nafanya hii shughuli, ni huwezi sema kwamba ni malipo. Kwamba nikisema kwamba tunafanya ni biashara hutaweza kunilipa. Kwa sababu uhai wa mtu ni mkubwa kuliko mali. Kwa hiyo tunasema tunatoa huduma.
Kwa sasa hivi huduma watu ni wengi zaidi.
Na watu kwa kweli ni wengi, watu wanakufa wengi. Na sisi tunatoa huduma kulingana na watu wanavyofariki na maziko.
Na hii huduma imekuwa nzuri zaidi baada ya wimbi la kwanza, la pili, la tatu la corona, ama kipindi chote ilikuwa iko sawa?
Hatuwezi kusema tunafurahi kwa sababu au tunapata raha kwa sababu unajua anakufa mwenzako lazima utaingiza tu baridi. Yani kwa sababu lazima uingize baridi kwamba huyu mtu kafa, je, ingekuta ni mimi nimekufa. Lakini kutokana na sisi tayari tumeshajitoa mwanga kwamba tunafanya kazi, unakuta tunaondoa uoga kwamba hatuwezi tena kusema tunaogopa kufanya shughuli ile. Ndio.
Uliwahi kurushwa kwenye hii? Yaani mtu akakurusha hela zake.
Kwa kweli sijawahi kurushwa kwa sababu wengi na watu wanafanya nao ni waaminifu. Na akitokea mtu labda kunirusha mimi sina rudi msibani pale, jamani vipi mbona nilifanya shughuli ile pesa sijapata inakuwaje?
Na mtu si chance kwa sasa.
Alizikwa kweli lakini siliwafanyia huduma. Kama mtu niliwasaidia ni kama mtu akazikwa salama wakamaliza na sikulipwa hela yangu, nitaachaje kulalamika?
Mtu anayekuja kwako kutaka huduma yako hii ya usafirishaji huwa anakuja kwa staili gani?
Watu wanakuja tu, mtu anakuja na kusalimia fresh, mnaongea naye, anakuambia bana nina shida.
Au unajua kuna ule ubabe. Ule ubabe yani.
Kwa kweli kwa hapa, kwa mfano hapa mochwari, mtu akifika tu akikuta ile geti, hata kama alikuwa mkubwa kama Mike Tyson kule, lazima awe mdogo kwa sababu anakuwa mpole sana kwamba anajua hivi na mimi na hii body yangu iko siku napumzika hapa kweli.
Na kwa mtaratibu.
Kwa hiyo lazima a cool down, ashujishushe yani. Ndio.
Na kuna siku uliwahi kutelekezewa mwili, yani kwamba watu wakakwambia bwana, sikiza wewe kazi yako si ni huduma ya kusafirisha. Wewe na mwili peke yako tupelekee mwili na nini vitu vingine basi.
Kuna siku wanakuja sio mara moja, watu wanakujaga. Kwa mfano kuna moja ya Marangu walikuja ndugu kabisa, wakatukuta na jamangu mmoja hapo anaitwa Festo.
Wakalipa jeneza, full package jeneza, gari na mashine. Kwa hiyo wakatuambia bana, tunaomba kwamba wewe kila kitu utamanage wewe, mwili wetu ufike Marangu. Wakakimbia ile gari lile. Ambia ndugu wawili wa maana sheria lazima tunapopakia mwili hapa, ndugu wanakaa ndugu watatu, mmoja mbele na wawili nyuma na mwili wao.
Sawa. Kuna viti viwili nyuma.
Kuna viti viwili kama ukikagua hapa, kuna hiyo siti ya kwanza, iko ya pili na tatu.
Sasa watu wengi wanapenda sana kukaa siti ipi yani? Wengi
Wengi wanapenda mbele kwa sababu unajua binadamu wengi huwa wanaogopa marehemu. Na sijui kwa nini wanamuogopa marehemu. Itakuwa ni kuogope ambayo sasa hivi uko na uhai. Lakini marehemu maskini amepumzika, amelala, hata kujisogeza hawezi.
Unataka kuniambia uthamani wa binadamu ni wakati tukiwa tuna
Baba, wakati unapumua ndo watu wanakuwa na respect. Lakini ukifariki sasa hivi hapa Kusaga, mimi labda kwa mfano niliozoea, ndo naweza kusema tu bana, Kusaga jamaa wangu amefariki nikusaidie. Lakini unaweza kuta hao jamaa zako hapo kwa kukimbia wakaona, hey, huyu jamaa mbona amebadilika chapu. Unaona marehemu kama ni mtu labda sijui ni mzimu fulani, yani amegeuka kuwa mzimu, kumbe hakuna kitu kama hicho.
uliwahi kupata pancha wakati ukiwa katika yani unafika bwana katikati ya barabara umebeba mwili halafu tairi imeshuka,
Kuna siku nilikuwa naenda Moshi, fika mitaa ya maili 6 pale, nikasikia tairi moja ya nyuma sio nzuri. Nikaingia sheli pale, nikapaki gari, nikafungua tairi yangu, nikabadilisha, nikaendelea na safari.
mwili ukiwa ndani,
Mwili ukiwa ndani. Mwili ukiwa ndani.
watu walikuambiaje?
Watu wanajua kwa mfano kwa mtu wa gari, sio ajabu hili gari tunaenda Moshi ni mpya, gari nzuri safi, sio ajabu ikakataa kwa sababu ni vitu vya kutengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo mtu mjanja wa magari anajua tu tairi ni mtu wote popote, hata rais inaweza ikamtokea swala la tairi.
Watu kama 200 wamesafirishwa na hii gari kwenda kwa ajili ya kupumzishwa. Ni watu hasa wa upande gani? Yani maeneo gani, kanda gani?
Kiukweli nimezika sana, ila Moshi nimepiga routes mingi za Moshi. Kwa hiyo kusema yani shughuli, yani routes zangu, yani watu wengi niliowazika ni watu wa Moshi.
Kilimanjaro hapo.
Kilimanjaro, Marangu, Rombo. Rombo na Marangu sana ile. Ndio.
Na katika hili wimbi sasa la corona, wewe ni tahadhari zozote unazozichukua ni zipi? Na utajuaje huu mwili umekufa kawaida ama umekufa na nini? Kwa sababu pia kujua umekufa na nini na nini, lakini wakati mwingine unahoji bwana, huyu mtu vipi kafaje huyu?
Kiukweli ni hivi, ni kwamba sisi tahadhari tunayochukua, kwanza tunavaa barakoa, na kuwa na gloves hapo kwenye gari, na kuwa na sanitizer mingi.
Sawa.
Alafu vile vile pindi tunapopeleka mwili, tunaporudi, hizi gari lazima tu spray dawa.
Okay.
Kwamba kuna dawa fulani tulichanganywa na madokta kule, tukaambiwa baada ya kuenda na kurudi tutalisafisha ile gari kwa dawa hiyo. Kwa hiyo ndio tahadhari tunazichukua.
Uliwahi kuombwa lift ya gari wakati labda
Sio mara moja, mara kibao sana. Kwanza nikipitaga, kuna mahali napitaga pale wanaita Memoria, pale Changbai pale. Wanapandaga tu kibao na wanarudisha Arusha.
unaweka nyuma huko?
Wanakaa, unakuta mama pale wametoka sokoni pale wana vizigo zigo vyao. Tunawasave save kufika town.
Na hii gari unaitumia kwa matumizi ya kusafirisha tu peke yake, huduma zile za kifamilia labda?
Kiukweli chuma ni ya kusafirishia tu. Yaani kwamba nikisafiri, yani kwamba hii chuma siwezi kusema naenda sasa hivi labda hapo Moonlight au wapi kwenda kukaa na hii gari na kula starehe au napata chakula kidogo ni ngumu. Kwa hiyo gari hili ni kwa ajili ya ubebaji tu.
Haujawahi kwenda nayo nyumbani?
Nyumbani huwa ndio ile nimekuambia kwamba nyumbani gari naenda nalo, ila ile siku kwa mfano kama kesho saa 11 nitatoka, labda ninaoda kutoka saa 11. Sasa lazima niende na gari hili nyumbani, nilipaki pale asubuhi pakikucha, nijiandae niwahi shule. Ndio.
Na unapotoka watu huwa wanaona vipi?
Kiukweli kwa ujumla hii chuma watu wanaiogopa sana. Watu wanaogopa sana. Kwa mfano naendaga pale nyumbani naipaki, familia pale yenyewe kiujumla lazima wanaingiza tu baridi kwamba huyu dogo vipi, mbona hii gari iko hapa? Kumbe mimi naona tu ni Alphard kawaida, haina shida yoyote. Na ni chuma yangu naendesha, haina tatizo lolote, iko vizuri basi.
Na vipi mabinti vipi hawakutafuti hivi au nao wanakuogopa?
Kiukweli mabinti wanaweza kukutafuta, lakini inategemeana na heshima yako na wewe jinsi ulivyo. Kwamba mtu anaweza kuhitaji wewe, kutokana mimi tayari nina mke na familia na watoto wangu na nini, kwa hiyo inabidi nijihadhari, kwa sababu Nadhani unaelewa masuala ya vicheche kwamba wanaweza kukutaka, lakini hakuna lolote wanaweza kusaidia zaidi ya kukuharibia maisha yako. Ndio.
Na sasa hivi tukiwa tunamaliza hivi, tuko kipindi cha tatu cha corona. Wewe kama wewe unapochukua tahadhari sasa hivi, pia kesho Arusha hapo nadhani wanazindua chanjo ya corona. Wewe kwa sababu unajihusisha sana na kazi hizi, vipi, uko tayari sasa?
Kiujumla kwa mimi kwa sasa hivi kwa kweli mimi sipo tayari, ila kama wameandaa sipingi, ila nitaangalia kwanza. Unajua, kwa sababu unaweza kuambiwa kwamba hii ni dawa, hii ni dawa, unakimbilia inakuwa ni msafara wa. Kwa hiyo mimi nitacheki watu watakaoenda, nitawaangalia wamerudi kweli, wako fresh, na mimi nitajitosa. Lakini kuniambia kujitosa tu sasa hivi kwa sababu siumwi, nachukua tahadhari, alafu niambie tu ghafla nijitose kwenye, sijaona kwamba.
Uliwahi kufiwa na rafiki yako ambaye unampenda zaidi akaitumia gari hii na wewe ukawa unaendesha usukani pale ukahisi yani unaumia sana kuliko kipindi chochote?
Kiukweli kuna kijana mmoja mtaa alikufa kule, alikuwa ni dogo mmoja ambaye tulikuwa tunaelewana sana, japo nilimbeba. Ila kutokana na mimi ni mwanaume, unajua siku zote mwanaume lazima uwe na moyo mgumu, lakini utaumia, sio kwamba umii, roho itauma, lakini kutokana na ni mwanaume unajikaza, maisha yanaendelea.
Na uliwahi kupata ajali na hii gari?
Hapana, sijawahi kupata ajali yoyote na gari hili.
Kukuanguliwa?
Hapana, accident yote sijawahi kupata na gari hili.
Yaani ni tahadhari gani utofauti wa madereva wengine na madereva wanaoendesha mili?
Yaani kikubwa kwanza mimi kwa watu wananifahamu nimeshacheza na daladala sana hapo Tengeru Maji Chai. Kwa hiyo ni mtu kidogo ambaye niko fresh katika kuendesha, kwa sababu ukishamkuta mtu akakwambia nimeendesha daladala Usa Maji ya Chai kipindi hicho, unajua huyu ni driver wa kuweza kumpa gari, kwa sababu ni mambo mengi tunakutana naye barabarani. Kwa hiyo mimi hapa naona kama na relax tu kwamba kagari kenyewe kepesi, kila kitu yani.
Hujawahi kukutana na mauzauza ama katika kulala kwako ukakutana na zile ndoto ngumu ngumu hivi?
Kwa kweli hakuna, sijawahi kukutana, kwa sababu ndio ile nilikwambia kwamba mimi kwa mwanzo nilishafanya kazi ya uchimbaji wa madini Mererani. Kwa hiyo kuna kipindi fulani watu walikufaga kwenye mgodi moja kule, tukafika kuwasomoa wale watu walioharibika na nini. Kwa hiyo ile ilikuwa moja ya kunipa ujasiri kwamba maisha tunapita, na ile kunipa roho ngumu kwamba siwezi kusema eti naogopa mwili au
Jeneza kupasuka, yani jeneza liko hapo alafu wanasema mwili ukafura alafu jeneza likapasuka.
kwa kweli hiyo mimi sijawahi kukutana nayo. Mwili tunabeba fresh, unafika nyumbani, unazikwa salama. Kwa hiyo hakuna mauzauza yoyote nilishaikutana nayo ndani ya game hapa.
Gari iliwahi kushindwa kwenda?
Kwa kweli mimi kwa gari kushindwa kwenda ni siku moja tu ile nilikwambia kwamba kuna mwenzangu, dereva mwenzangu alienda na gari Kigoma. Alivyorudi ya kufanya service kwa wakati. Siku hiyo moja tu ndo gari iliharibika hapo, ili gearbox ilizingua kidogo hapo maji ya change ya ng'ombe pale. Kwa hiyo tukaja tukairescue pale, tukapiga gari nyingine ikaja kapakia mwili, kaendelea na safari, ile gari karudi, kafungwa gearbox, ikaendelea na kazi.
Na aliwahi kutokea mtu yani amekupa huduma hii alafu akawa anakufokea. Bwana vipi bwana, mbona mwili mpaka sasa hivi hujafika, unafanya nini barabara?
Wapo watu kweli wa design hiyo huwa wanafoka. Unajua kuna watu wanajidai kwamba wao ni mamwamba labda au wana pesa mingi. Wewe mtu anaweza kujaribu labda anakuambia asie vipi, mbona kama vipi unatuchelewesha, na mko kwenye msafara mmoja. Sasa unashindwa kujua kwamba umemcheleweshaje. Ndio mko.
Na mtu ambaye labda ni mtu wako wa karibu zaidi alifariki, alafu mwenyewe ukasononeka ukasema do, huyu jamaa hisia imeniuma sana bwana. Yaani wewe mwenyewe unaendesha usukani pale, lakini unahisi kama kuna kitu ambacho kimepungua hivi.
Kiukweli kuna dogo mmoja alifariki, alipigwa, alivamiwa na washikaji wasiofahamika, wakampiga, wakamuua. Siku ile nilikuwa naenda kumzika, kwa kweli niliumia sana kwamba dogo kwanza ndio alikuwa anaanza maisha, ndo tu amepata kama mafanikio kidogo. Alafu ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana naye yani mara kwa mara tunakutana naye mtaani. Ni mdogo ambaye alikuwa tumeivana kidogo. Kwa hiyo niliumia, lakini kutokana na roho kidogo ya kijasiri ninayo, nikaona tu hize, lakini japo niliumia.
Da, ni vipi ambavyo vinakutengenezea ujasiri zaidi kuendelea kufanya hii kazi?
Ujasiri ni kwamba najua kwanza mimi nachoelewa kwamba siku moja na mimi nitafariki. Sasa ninavyofanya huduma Najipa ujasiri kwanza kwamba na mimi kama iko mimi siku nitafariki, kwa nini nisaidie wenzangu kuwazika? Na mimi iko siku nitazikwa. Na vile vile tayari nishafanyaga kazi ya huduma machimboni Mererani. Kuna mgodi fulani uliuaga kipindi fulani, ulisikia kuna raia walikufa na hewa. Nilikuwa miongoni mwa wale watu kwenda kuwa solve wale watu, kuwasaidia.
Kuwasaidia.
Kwa hiyo vile vile nilipa ujasiri kwamba kama nimeshaweza kucheza na watu wale walioharibika, unakuta mtu nywele hamna nini, vidole hamna, nikawasaidia. Hichi sasa unakuta tu mtu kama Kusaga hapo umekufa uko vizuri, una tatizo lolote. Kwa hiyo ilinipa ujasiri, kwa hiyo sina uoga wala nini.
Kuna siku mwili uliwahi kuharibika, yani kufanyaje? Kupasuka, jeneza kupasuka, yani wakati mwingine anasema sijui miili inapanuka na nini.
Hapana, hapana, sijai kuona hiyo. Ni moja tu, siku moja kuna kijana mmoja wa Moshi nilimwagiza, mashine yangu ilikuwa imeenda Karatu. Huwa tunafanya shughuli ya maziko ambayo kuna mashine ile kushusha kaburini, kuna
Yeah. Na mnafanya kama timu.
ndio kuna timu ambayo tunafanya. Sasa ile siku moja nilimuita kijana mmoja ametoka Moshi. Akaseti mashine yake ile pale, sasa nataka kurudi ile katoe loku ili iweze shusha. Ile mashine ilikuwa ilileta itilafu upande mmoja, kwa hiyo ikaruhusu mikanda upande mmoja kuzunguka, za upande wa pili zikabaki juu. Pale ndo niliona kwamba ndo siku mara kwanza kuona jeneza kudondoka na kuvunjika vunjika.
Kukiwa na mwili ndani
Yeye kukiwa na mwili ndani, yani ndo pale mtu anafika kuzikwa, jeneza, yani jeneza likageuka likaenda mpaka chini, kwa hiyo likavunjika vunjika pale, ndo yani kisanga ya kwanza kuanza kukutana nayo pale.
pale chini kuja. Ala. Chini. Sasa ndugu wenye uchungu walisemaje sasa?
We, yani ndugu walilete vurugu ambazo yani yule kijana kilichomsaidia alikuwa nyuma ya mchungaji kwamba bana mchungaji ni nusuru. Maana ukishakaa pembeni ya pastor lazima kidogo watu wanakuwa na heshima kwamba wewe utampigaje sasa huyu mtu mbele ya mtu. Yani hicho ndicho kilichomnusuru yule kijana wangu ambaye alikuja kutoka Moshi.
Na mwili ukafanyaje sasa?
Mwili pale kwanza, yule bwana yule mume ambaye ni wa marehemu alikuwa ni mtu wa karibu, nishawafanyia shughuli. Akaniomba tu bana, akaniambia bana Rasi, naomba ufanye sasa jitihada za kwenda kumgeuza yule mama akae fresh ili aweze kuendelea na nini na maziko. Kwa hiyo baada ya watu ile kulete cheche sana pale, nikamwambia sasa kilichopo kuna turubali lilikuwa limefunikwa kwa ajili ya kuzuia na nini. Nikamwambia sasa lile likatwe lishushwe kwa sababu yeye nifanye kazi, kwa sababu siwezi fanya kazi macho mengi ananiangalia.
Lishushi. Ukae kwa ndani.
Kwa hiyo akakata lile turubali wakalishusha, kazama na vijana wangu wawili, tukamsogeza mbibi pembeni, tukatoa lile cover la juu likaenda juu, tuka squeeze kidogo jeneza, tukamweka mbibi, tukaigeuza, kaleta lile nani, tukapiga, tukarudishia mbao ile. Basi kwa pastor akaendelea na ibada ya mazishi.
Na ni mili ambayo unaisafirisha ni ya kutumia majeneza tu peke yake, ile mili kavu, yani kwa maana kwamba ndugu zetu Waislamu sio waziki na majeneza haya.
Ndio.
Huwa inakuwa
Sisi tunasafirisha wote, hatuchagui. Mimi ni Mkristo ila hatuchagui mazishi kwamba ametokea Mwislamu anataka kwenda, kuna utaratibu, kuna sanduku zao za kusafirisha.
Okay.
Au kama wana sanduku wa ofisini hapo kuna machela ile tunamweka fresh, anapigwa belt, tunampakia, tunamsafirisha.
Na maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea mkuu.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako kwa haya ambayo tumeyazungumza, lakini kupitia kazi hii pia umepata mafanikio mengi.
Kwa kweli ndio hivyo mafanikio tunayapata, kwa sababu kama watoto wanasoma, wanaenda shule, kufanya vishughuli shughuli vingine vidogo vidogo nyumbani, maisha yanasonga. Tunaweza kusema tu tunamshukuru Mungu. Ndio.
Sawa sawa. Bwana, mimi ninaitwa Alphonse Kusaga na hii ni Mwananchi Digital, na huyu alikuwa ni Rasi maarufu kama Ulomi. Yeye ni dereva ambaye anasafirisha miili ya ndugu zetu ambao wamefariki kutoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Tumepata stori tamu sana kutoka kwake, lakini kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.